Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kujalia nikateuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais. Uteuzi huu ni kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, na kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ni kwamba chama ambacho kimetangazwa kuwa pili katika kinatoa makamu wa kwanza wa rais. Kwa hivyo sisi tutangazwa kwamba tulikuwa wa pili, na kwa hivyo kulikuwa na haki ya kutoa makamu wa kwanza wa rais. Na Rais Mwinyi hakunichagua mwenyewe tu, lakini ilibidi atake jina kutoka chama changu. Sasa chama changu ndio kilonipendekeza mimi kuwa makamu wa kwanza wa rais. Nakishukuru chama changu kwa kuwa na imani na mimi, lakini pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali mapendekezo ya chama changu. Kwa hivyo nimepokea kwa moyo ule ule kwamba nipo kwa kuwatumikia Wazanzibari.
Unaahidi kitu gani kwa serikali ambayo iko madarakani sasa, na kiwa huyu ni makamu wa kwanza?
Nasema nitashauriana au nitamshauri rais kama katiba inavyotaka na kumsaidia rais na kuhakikisha kwamba yale ambayo tutayaamua katika serikali basi hayo kama makamu wa kwanza wa rais kwa kushirikiana na makamu wa pili wa rais tutayatekeleza kama inavyopaswa kutekelezwa. Muhimu ni kuhakikisha kwamba yale ambayo yameamuliwa ni lazima yatekelezwe, isiwe yameamuliwa halafu yakatiliwa katika boksi yakanyamazishwa.
Mliungana kwa msimamo na Chadema, lakini sasa tayari umeshaingia kwenye serikali. Neno lako kwa Chadema?
Nasema kwamba kwa kweli sisi na Chadema hakuna makubaliano rasmi. Ni wakati ule uchaguzi tulishauriana na ikaonekana kwamba tutoe kauli pamoja, lakini unajua mazingira ya bara na ya Zanzibar ni tofauti. Bara hakuna suala la serikali ya umoja wa kitaifa. Katiba Zanzibar imeweka serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo kwanza naomba wenzetu wa Chadema wafahamu hivyo kwamba kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ni takwa la kikatiba, na sisi tumesema tutatii katiba ya nchi. Lakini la pili ni kwamba hatukufanya maamuzi ya haraka haraka, nao ni mashahidi kwamba ilibidi kwanza tushauriane na wanachama wetu na maoni ya wanachama wetu ambao wengi walipendekeza kwamba ni busara kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo na sisi tuliwaahidi wananchi kwamba sisi kamati kuu itaamua kutekeleza yale ambayo wengi wameyapendekeza. Kwa hivyo sisi tumekwenda baada ya kushauriana na wanachama wetu, na wanachama wetu ndio wanaotaka tuingie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo tumeingia kwa matakwa ya wanachama wenzetu, na nawaombeni sana wenzetu waone kwamba hatukukubaliana kwamba tususie kila kitu, na sisi tuna uzoefu wa kutosha kwamba kususia kunatuathiri sisi wenyewe. Kwa hivyo sio kila jambo unalisusia. Na mwaka huu sisi tangu mwanzo wakati tunaanza kampeni tulikubaliana na wananchi kwamba mara hii hakuna kususia kitu. Huwezi ukamwachia nguruwe shamba la muhogo peke yake. Kwa hivyo nadhani kuwemo na serikali tutasaidia sana katika kusukuma mbele lile lengo letu la kuleta mabadiliko ya kidemokrasia katika nchi yetu.
Swala la Membe kwa Januari, kwa kama ni mwenyekiti unalizungumziaje?
Anasema Membe aliamua mwenyewe kuja kwenye ACT Wazalendo, hakushurutishwa na mtu. Kakaa kwenye ACT Wazalendo, sasa kaona muda ataka kuhama, basi Ni maamuzi yake mwenyewe. Sisi hatuna ugomvi na Mheshimiwa Membe. Akiamua tuendelee naye, tutaendelea naye. Akiamua kwamba sasa kachoka, atakupumzika, mwache apumzike, na tunaheshimu maamuzi yake.
Maalim, Mheshimiwa Rais Mwinyi sasa amekuwa na spidi kubwa hapa visiwani Zanzibar, na wewe umeshakuwa mshauri mkuu wa kwake na ni makamu wa kwanza wa rais. Spidi hii kwako ikoje na unakuja na staili gani sasa?
Hayo nasema mimi haijapata hapo hata siku moja kwa spidi yangu ndogo mimi. Katika siku zote nikifanya kazi katika serikali nakuwa na spidi ya kutosha kabisa. Nashukuru kwamba sasa kuna mkuu wa serikali ambaye mwenyewe sasa anaona kwamba lazima tukimbie, sio tutembee, tukimbie. Sasa mimi niko tayari kukimbia naye, alimradi kukimbia kwetu kitanufaisha Wazanzibari.
Kwenye kampeni alikuwa na staili yake, anasema ubatilifu wala rushwa atadondoka nao. Maalim, sasa una uwezo mkubwa umeshaupata kwenye serikali hii ya mapinduzi ya Zanzibar. Wewe vipi staili yako hii ya kutumbua tumbua utakuwa nayo, kugombeza, ukali au utakuwa mpole tu?
Mimi nasema kwamba kwanza mamlaka aliyokuwa na rais, makamu wa kwanza rais hana mamlaka, kwa sababu wafanyakazi wote wa kikatiba wako chini ya rais. Mimi ni mshauri msaidizi, lakini kwa yale malengo ambayo kajiwekea kwamba tuwe na serikali safi, serikali ambayo inachukia ubadhirifu, rushwa, udanganyifu, uzembe, katika hilo mimi namuunga mkono 100%. Na kwa madaraka ndio nayo kwa kweli, kwanza nitahakikisha yale maeneo ambayo specifically nimepewa niyasimamie mimi, hayo nitajitahidi kusafisha kwanza huko ambako mimi nitapita. Lakini mimi ni kiongozi sasa hivi wa serikali nzima. Kwa hivyo popote pale ambapo nitaona kwamba hapa pana haja ya kuchukuliwa hatua, basi nitamshauri rais tuchukue hatua.
Asante.
Asante.